Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Kwanza ni washukuru wanahabari wote kwa namna ambavyo mmekuja kusapoti ufunguzi wa biashara hii ambayo ni ya Mtanzania na moja ya uwekezaji ambao ni wa kutilia mfano kwenye mkoa. Na sisi kama viongozi wa mkoa tunaamini sana kwenye nafasi ya vyombo vya habari kwenye kutangaza, lakini na kuweza kuweka uelewa kwenye jamii yetu katika upatikanaji wa bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye mkoa wa Dodoma. Kwa hilo ni eneo la kwanza. Lakini la pili, kama kiongozi wa mkoa tunawahakikishia uhakika wa ulinzi na usalama. Kwanza wananchi wetu, pili mali zao, lakini tatu wawekezaji wetu wote kwenye mkoa. Na hili linaenda sambamba na spirit yetu sisi kama viongozi wa mkoa kwenye kuhakikisha kwamba makao makuu ya nchi Dodoma kama jiji, capital city ya nchi yetu, tuna facilitate mazingira wezeshi ya wafanyabiashara wetu wakubwa kwa wadogo kuweza kufanya biashara masaa 24. Na ndiyo maana kwenye mipango yetu kama jiji ni kuwezesha pia kwenye upande wa ulinzi na usalama kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na smart city, uwepo wa kamera kwenye mitaa yetu ndani ya jiji ambayo pia itasaidia kuhakikisha usalama wa sekta binafsi lakini na wananchi wetu. Kwa hiyo kwenye mipango yetu tunapojielekeza kwenye kuwa na smart city, ufungaji wa CCTV kamera kwenye maeneo muhimu, lakini na mitaa yetu yote ndani ya jiji, ni kuendana sambamba na nyongeza ya vyombo vyetu vya dola katika ufanyaji wa doria, lakini na kuhakikisha kwamba watoa huduma na wapokea huduma wote wako salama. Kwa hilo niwahakikishie sekta binafsi lakini na wananchi wote wa Dodoma na watu wote wanaokuja hapa kutoka ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, kwa sababu hapa ni makao makuu ya nchi na tungehitaji jiji letu lifanane sawa na majiji mengine duniani. Ndio.
Anthony Mtaka, mfalme mwana mageuzi na mwana mapinduzi ya kiuwekezaji, na hilo ulidhihirisha ulipokuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Sasa unakuja Dodoma na umekutana na Dodoma ikiwa na ndio jiji ambalo kwa sasa watu wengi sana wanalitazama kiuwekezaji. Kazi uliyofanyia Simiyu ya kiuwekezaji, umejipangaje katika kuhakikisha kwamba unaifanya pia kwa Dodoma ili Dodoma iweze kuvutia zaidi wawekezaji?
Kwanza tumetenga maeneo ndani ya jiji kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda, na uwekezaji huu unaenda sambamba na kujenga ujasiri, kuwapa confidence sekta binafsi ndani na nje ya nchi yetu kuamini kwamba Dodoma si tu makao makuu ya serikali, lakini eneo ambalo tungehitaji jiwe liwe pia jiji la kibiashara. Makao makuu ya serikali sawa, lakini pia liwe jiji la kibiashara. Na ndio maana tuna maeneo tumeyaandaa yamepimwa ndani ya jiji kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda, lakini tumehamasisha maeneo yetu ya wilayani. Dodoma ina wilaya 7, kutenga maeneo maalum ya uwekezaji wa viwanda. Lakini tuna encourage urban farming. Tuna maeneo ambayo tunayatenga kwa ajili ya kilimo kikubwa cha kisasa, block farming, kwenye maeneo kama alizeti na zabibu kama pride crop ya Dodoma. Na tunawakaribisha sekta binafsi kuja kuwekeza kwenye maeneo yote ambayo kwa sehemu kubwa baadhi ya malighafi zake zitatoka ndani ya nchi yetu ili kuweza kujazidishia, kuweza kwenda kwenye mnyororo wa thamani kwa ajira kwa maana ya wananchi wetu, lakini pia na mwekezaji.
Lakini eneo lingine ni pale ambapo sekta binafsi wataamini uwekezaji wao Dodoma, na tunapofungua leo duka kama hili ni kuendelea kuadhirishia sekta binafsi kokote walipo kwamba hapa ni mahala sahihi pa kuwekeza, na wananchi wa Dodoma sasa watoke kwenye kasumba ya kudhani bidhaa zote nzuri zinapatikana Dar es Salaam. Manake tulikuwa na watu pia, tuna makundi mawili. Moja, kuna watu ambao wanaogopa kuja kuwekeza Dodoma kwa kusema pengine aina ya wateja nao wahitaji hawapo. Lakini pili, tuna wateja ambao wanaamini kwamba aina fulani ya bidhaa haipo. Lakini mimi naamini kwamba leo kama tunapata sekta binafsi kuja kufungua duka kubwa zuri la kisasa la aina hii, ni mwanzo mzuri wa kupata wawekezaji kama alivyokuja hapa watu wengine, sitaki kuwataja kwa sababu ni biashara ya mtu mwingine. Lakini unapoona migahawa ya dada zangu kama kina Shishi Baby inakuja kwenye eneo hili, maana yake tunaweka confidence kwamba tumeanza kuwa na wawekezaji kwenye sekta binafsi ambao wanaamini kwamba opportunities zilizoko jiji la Dar es Salaam sawia zinaweza pia zikawa ni opportunities zilizoko Dodoma. Na leo naamini moja ya migahawa ambayo kwa Dodoma imeweza kuvutia watu wengi wa makundi yote, wa rika zote. Utaona leo Shishi Baby amekuja na flavor yake tofauti ya chakula, na mara ambapo watu wengi wanaenda, they are very comfortable na watoto wao na familia zao na partners wao. Kwa hiyo naamini kwamba hata kwenye eneo hili la electronics tuna watu wengi ambao akihitaji simu nzuri anaamini Dodoma hawezi kuipata, anafikiria kufikiria Dar es Salaam, kama ambavyo huko nyuma napo mtu akitaka simu nzuri anaagiza Dubai, au akitaka chochote kizuri kwenye electronics anasema bwana, mtu anaenda Dubai aichukulie. Lakini leo unaiona bidhaa Dubai asubuhi, jioni unaiona Tanzania, na unaipata maduka ya Dar es Salaam, unaipata maduka ya Dodoma. Kwa mimi mwekezaji wa aina hii, pamoja na kumshukuru, katika sifa zote za kumshukuru ni kwamba anajenga confidence ya private sector mwingine kuweza kuja Dodoma na kuwekeza. Na naamini kwamba wanahabari wetu watatumia fursa hii vizuri kuweza kuhabarisha wana Dodoma na Watanzania kwamba sasa duka kubwa electronics liko Dodoma na tunaweza kupata bidhaa nyingi na mbalimbali na zilizo bora katika electronics kwenye eneo letu la makao makuu ya nchi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huenda wapo wengi wanatamani kuja kuwekeza Dodoma, lakini swala Dodoma kuwa na hadhi ya jiji, wengine wanaogopa labda wanahisi.
Kitu ambacho tumekifanya kikubwa kwanza ni ofisi yetu ya mkoa kuweza kuweka mazingira wezeshi na taasisi na wizara zetu zote kuhusu mambo ya uwekezaji. Na ofisini kwetu sisi pale mkoani, ofisini kwangu, tunayo idara ya investment ambayo wanalinki vizuri sana na EPZ, TIC, lakini na wizara. Na mimi mwenyewe kama mkuu wa mkoa, wakuu wetu wa wilaya, katibu tawala wa mkoa na the whole team, tunafanya kazi kwa ushirikiano wa karibu sana na wizara zetu zote, ofisi ya waziri mkuu uwekezaji, wizara ya viwanda na biashara, wizara ya fedha, lakini na wizara zote ambazo zinazungumza kuhusu uwekezaji ndani ya nchi yetu na taasisi zetu zote. Tunaufanya Dodoma kuwa mkoa wenye unafuu sana wa kuwekeza, kwa sababu mwekezaji anayekuja Dodoma, hata yale ambayo yangemlazimu yeye kuyafanya, bado mimi mwenyewe kama mkuu wa mkoa na timu ya wenzangu tuko tayari kubeba dhamana kwa niaba ya mwekezaji. Kwa hiyo pia hatapanga foleni kuja kwenye ofisi yangu, lakini pia tutasaidia asipange foleni kwenye ofisi za viongozi wenzetu, kwa maana sisi wenyewe tutaenda, sisi wenyewe tunaenda kwenye ofisi za viongozi wenzetu. Tunamchukua mwekezaji, tunaenda kwa mheshimiwa waziri, tunaenda kwa makatibu wakuu, tunaenda kwa wakuu wa taasisi na tunarahisisha. Na kwa kufanya hivyo tumerahisisha vitu vingi. Lakini eneo lile ambalo tumepanga, ukienda kule Nala tuna eneo la uwekezaji. Tumepeleka maji, tumepeleka umeme, tumepeleka barabara. Kwa ni eneo ambalo miundombinu yote ipo, na mtu yeyote ambaye anataka kuwekeza viwanda vikubwa, viwanda vidogo, viwanda vya kati, eneo la Nala liko tayari na miundombinu yake yote ipo. Na security na kila kitu tumejipanga sisi kama mkoa. Lakini kikubwa kupita yote ni kufanya Dodoma kuwa mkoa nafuu Kwenye mwekezaji kufanikisha vitu vyake tofauti na mikoa mingine 31 Tanzania bara na Zanzibar, kwa maana kwamba facilitation inafanywa kati ya sisi wenyewe viongozi wa mkoa na mwekezaji wetu, na pale ambapo mwekezaji anaona mlango huu pengine nitapata shida kuufikia, sisi wenyewe kama viongozi wa mkoa tunaenda kwenye ofisi za serikali kuongea na wenzetu, na wakati wote mawaziri wetu, makatibu wakuu wetu, wakuu wetu wa taasisi wamekuwa na response nzuri kwa viongozi wa mkoa wa Dodoma kuhakikisha kwamba tunarahisisha uwekezaji wa sekta binafsi na watu wengine wote ambao wanaleta pesa zao hapa kwa ajili ya kuwekeza ndani ya mkoa wetu.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.